Kabla kura nilikuwa nimesema kwa vyombo vya habari kwamba chama cha ODM kilikuwa kinapanga kuiba kura kupitia gavana wa kaunti ya Kakamega, na tukapeana zile hints za vile walikuwa wanataka kwenda kuiba kura, mambo ya masks zile ambazo zilikuwa unique, tukapeana hints ya vile wanaenda kuhonga watu pesa katika kila polling station. Tarehe 4 mwezi wa 3 tulitembelea karibu polling station zote za Matungu, tulipata na tukathibitisha kweli ile mpango ambayo nilikuwa nimesema ilikuwa imepangwa kabisa. Kulikuwa na zile masks za ODM ambazo zimeandikwa David Aoko Were zilikuwa pale na tukazishika. Kulikuwa na watu wamewekwa katika kila polling station waweze kuhonga wale voters na presiding officers, na wengi wao walikuwa waheshimiwa. Sisi kama ANC tulikuwa na vigilant team ambayo ilikuwa inaangalia maneno hayo, na kwa hizo polling station tulishtaki na tukashika hata waheshimiwa wale ambao walikuwa wanahongana. Mheshimiwa wa kwanza alikuwa yule Mheshimiwa Kaspul Kabondo, tulimshika pale Nyapora polling station, Charles Were I mean, tukapeana kwa polisi, polisi wakamshika. Tukaenda katika polling station ya Makale tukapata Mheshimiwa Lubina Sodori kama ako na pesa na anahonga watu ndani ya polling station kwa mlango ya darasa pale ambapo watu wanakwenda kupiga kura. Tukaita polisi, polisi wakamshika wakampeleka kule ndani yeye na yule Dan Malala ambaye alikuwa dereva wake. Tukaenda tukapata kwa barabara pia watu wameshika mwanabiashara mmoja ambaye ni contractor wa Oparanya anaitwa Cleophas Shimanyula, anaitwa Toto, yeye na Nabina Bwera ambaye ni personal assistant wa governor, pia tukawapata wakiwa wakihonga watu pesa na vijana walikuwa wamewashika tayari. Tukapeana kwa police station tukawashika. Tukaitwa kule Munami mahali tulipata kwamba presiding officer amekuwa compromised na amefunga hata polling station yenyewe. Vile tulifika huko tukaita polisi kule, na mambo hayo yote tumeandika pale ndani. Jambo lingine ambalo mimi nimelalamika leo na nimeandika, nimepeana hata niko na nimereport kwa OB ni kwamba Matungu Mumias West anaitwa Mridhi ambaye alikuja kwa gari langu akaniibia pesa. Baada ya kufanya reconciliation ya pesa, tumegundua tulipoteza pesa 2.65 million shillings. Tumereport.
Cleophas Malala huyo mtazamaji akizungumza baada ya kujisalimisha kwa polisi baada ya uchaguzi mdogo ambao uliandaliwa katika eneo bunge la Matungu kule.